Unazidi kufuatilia TV47 Habari. Karibu tena mtazamaji, iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya mjadala ambapo hii leo tunajikita katika swala zima la njia mbadala za haki. Mtazamaji, leo tunachunguza mfumo mbadala wa haki ambao kwa Kiingereza unafahamika kama Alternative Justice System ambayo ndio AJS, na ni njia ya kikatiba inayobadilisha namna Wakenya wanavyopata haki. Mtazamaji, katika kutusaidia kuchanganua maswala mazima ni Morris Kimuli, si Kimulu kama nilivyotaja awali, ambaye ni wakili, vilevile ni mwanachama kamati ya kitaifa ya utekelezaji wa sera za AJS.
Kimuli,
Karibu sana Bwana Kimuli studioni.
asante sana, nashukuru sana.
Asante. Katikati ya ameketi Faith Koila. Karibu sana Faith, ambaye pia ni wakili na vilevile ni mwanachama wa kamati ya kitaifa ya utekelezaji wa sera za AJS. Karibu sana Faith.
Asante sana.
Na mwisho kabisa pia ni Paul Kauka ambaye ni wakili vilevile ni mwanachama wa kitaifa utekelezaji wa sera za AJS. Karibu sana Paul.
Asanti Kauku.
Naam, tunaangazia swala zima la njia mbadala za haki, na unajua mtu anaposikia njia mbadala za haki labda anashangaa, kumbe kuna njia mbadala ambayo naweza kutumia kupata haki yangu. Labda tuanzie papo hapo, tueleze haswa ni njia zipi hizi ambazo mwananchi wa kawaida anaweza kutumia kupata haki zake. Paul?
Asanti sana. Nashukuru sana kuwa hapa na kujumuika pamoja na watazamaji wenzetu. Asante sana kwa hilo swali. Nikianzia ni kusema ya kwamba katiba yetu ambayo ni ya mwaka wa 2010, 2010, haswa kipengele cha 159 159 2C inatuambia ya kwamba kitengo cha judiciary ama kitengo cha mahakama wakati wanafanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba watu wamepata haki, kuna njia ambazo pia koti inaweza tumia, sio haswa kukaa kotini peke yake na kuamua kesi. Pia koti inaweza tumia njia zingine kuhakikisha kwamba watu wameweza kupata haki. Njia moja inaitwa mediation, njia ya pili inaitwa reconciliation, njia ya tatu inaitwa arbitration, na pia kuna njia ingine ambayo unaweza tumia ile mienendo ambayo ilikuwa ya kale, kwa kizungu inaitwa traditional dispute resolution mechanism. Kwa ujumla, ukichukua hizo njia zote tunaziita alternative justice system. Na hizo ndio njia mbadala ambazo tutaweza kuzungumzia kwa siku ya leo.
Naam, asante sana.
Ndio.
Umetumia lugha rahisi sana ambayo natumai mtazamaji ameweza kuelewa AJS ni nini, Alternative Justice System ni nini, tunapozungumzia njia mbadala za haki haswa ni nini tunazungumzia.
Ndio.
Labda nije kwako Faith, nawe utueleze ni kwa nini, kwa sababu ametaja katika kipengele cha 159 2C imeratibiwa kwenye katiba.
Ndio.
Kwa nini ilikuwa ni muhimu kuweka kipengele hichi kwenye katiba?
Asante sana. Ilikuwa muhimu kuweka kipengele hicho kwa katiba kwa sababu unapoangalia katiba zetu za kitambo kabla ya 2010, ukiziangalia sana sana tulikuwa tunazingatia kutumia koti, the traditional court kuweza kusuluhisha kesi, lakini katiba yetu ya sasa imetuambia sisi kama wananchi kulingana na mila zetu, desturi zetu na vile tunaishi kama Wakenya, kuna zile njia ambazo tulikuwa tunatumia kabla ukoloni ukuje kwetu kuhakikisha kwamba kesi zetu zilikuwa zinasuluhishwa bila kwenda kotini. Na sasa hii katiba tu ilikuja kuthibitisha kwamba hizo njia zetu zile ambazo tulikuwa tunaambiwa tuwache, pia hizo zinakubalika kama njia mbadala ya kutatua shida na kuweza kupata haki. So constitution ilikuja tu kuthibitisha kwamba ile ambalo tulikuwa tunafanya kitambo ama njia zile zingine tumedevelop kwa norms ama culture zetu kama Wakenya kuweza kusuluhisha shida na kesi zetu, hizo njia pia zinakubalika kisheria na si lazima tu tutumie mfumo wa kwenda kotini peke yake.
Labda kwa faida ya mtazamaji, kawaida tunajua iwapo una kesi ambayo inakukabili unaelekea mahakamani. Kwa hivyo katika njia hii mbadala, iwapo nina kesi na niko kule vijijini, vitongojini ambapo siwezi kufika mjini kuelekea mahakamani, naweza kumwona nani?
Asante sana, hiyo ni swali nzuri kwa sababu sana sana watu ambao wanapata faida ni wale wananchi ambao hawawezi kufika maybe kwa miji ama wale hawawezi pata wakili kama mimi wa kumsaidia. Anaweza enda kwa Chief. Chief ni njia moja yenye tunaita third party autonomous AJS, ambaye anaweza sikiza kesi pale kwa kijiji na aweze kusuluhisha, na anajua hata ni nini kitu ambacho watu wanazozania pale na wanaweza suluhisha. Anaweza enda kwa mzee wa mtaa amsaidie, anaweza enda kwa rafiki yake ama familia amsaidie kwa hiyo kesi. Na hizo mfumo mbalimbali na njia tofauti, hizo ndio tunaziita alternative justice system, na hizo ndio tunakubali, ili si kesi zote tunazisukuma kotini, ilhali kuna ule mtu ambaye anaweza sikiza na kusuluhisha kesi yako without you kuja kotini.
Asante sana kwa hilo. Unasema si kesi zote ambazo lazima tuzielekeze kotini.
Naam.
Lakini Bwana Morris, ni migogoro ya aina gani ambayo inaweza kutatuliwa kwa njia mbadala? Kwa sababu iwapo anasema kwamba unaweza kuwa na mgogoro na mtu fulani alafu kaenda kwake chifu na mgogoro huo ukatatuliwa, au kaenda kwake mzee wa nyumba kumi mgogoro wenyewe ukatatuliwa. Je, ina maana kwamba ni migogoro yote ambayo inaweza kutatuliwa kwa njia mbadala au kuna migogoro ambayo inaweza kutatuliwa kwa njia hii mbadala?
Asante sana. Nilipong'atuka kule Ukambani leo nikawaambia kwamba nitakuwa kwenye runinga. Niliwaahidi kwamba nitauliza ruhusa niwaongeleshe kwa Kikamba. Lakini
Utaruhusiwa kweli?
naonekana kwamba atakuwa mazito kwangu, lakini tuanze nyuma kidogo. Pale mbele kabla mbeberu hajafika huku, unajua hatukuwa hapa tulipo nyakati zote. Mzungu ndiye alituletea mahakama hizi ambazo tunazijua wakati huu, na sheria nyingi zikawekwa baada ya ukoloni kuingia, na tukabadilisha miundo na misingi ya jamii zetu, sana sana katika kitengo cha kushughulikia mizozo katika jamii. Na pale mwanzo kulikuwa na mizozo kwa sababu mizozo na mtafaruku zilianza wakati binadamu aliingia huku, na zilikuwa zinasuluhishwa zote bila kusema kwamba hii ni nzito sana haiwezi kusuluhishwa. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba ile miundo asili na ambayo sisi twaielewa na twaijua sana ya kusuluhisha mizozo iko na uwezo wa kusuluhisha mizozo ya aina yote. Lakini ukiangalia kwamba matakwa ya nchi, wananchi na serikali na mambo ambayo tunaona kwamba ni ibuka, tukasema ya kwamba kuna mambo machache ambayo huenda yakatengewa mahakama zile rasmi. Na kama tunasema kwamba kuna jambo ambalo limetengwa, mzozo ambao lazima usikizwe na mahakama, ni lazima kuwe na sheria ambayo inasema hivyo.
Naam.
Kwa hivyo kama hakuna sheria inayotenga mizozo fulani iseme kwamba hiyo lazima iende kwa mahakama zile rasmi, basi tunasema kwamba mizozo yote yaweza kushikizwa ukitumia njia mbadala. Kuna zingine ambazo tumezunguka nchi hii tukiambia watu kwamba kuna mambo ambayo hawawezi wakayaguza, kwa sababu tunasema kama mzozo utasuluhishwa kwa njia mbadala, jiulize maswali machache. Kwanza, jiulize kama kuna sheria wale ambao wanahusika wamekubaliana, kwa sababu njia mbadala inahusisha sana kule kukubaliana kwa wale ambao wako na shida. Sisi wawili tupatane kwamba tutaenda kwa chief. Mmoja akikataa, basi kwa sheria iliyomo wakati huu chifu hawezi akamlazimisha yule mwingine kuja.
Okay.
Mzee wa kijiji yule mmoja akikataa, mzee wa kijiji hawezi akakulazimisha. Na pia tu padri, mkienda kwa padri, padri anauliza nyote mmekubaliana, mkae mbele yangu niwasaidie kusuluhisha jambo hili. Kama ni clan zile za zamani, siku hizi katiba inakukubalia kukataa na useme kwamba sitakubali jambo hili lishughulikiwe na clan yangu ama kwa chief, nataka kwenda mahakamani. Basi ukipata mtu ambaye anasema lazima aende mahakamani, basi hautaweza Mngatua pale, kwa sababu ako na ile hiari yake na uhuru wa kuamua jinsi ya kusuluhisha mizozo yake, na katiba inampa huo uhuru.
Kwa hivyo naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza, jiulize, mtu amekubali, watu wamekubaliana. Wengi wanafanya makosa makubwa kumshika mtu kwa nguvu, wanamvuta chini, wanamuingiza kwa njia ambazo ni za kusuluhisha mizozo, wanasema ni za kiasili, lakini unamlazimisha. Sheria inasema kwamba, sisi tunasema kwamba jambo la kwanza wakubaliane. Kukubaliana inamaanisha ya kwamba wote wako na uwezo wa kiakili na kimwili wa kukubaliana. Kwa hivyo unaenda ukapata mizozo mingine inahusu watu ambao hawana uwezo wa kukubali kiakili. Mtu ambaye akili yake ni punguani, uwezo ukampeleka kwa njia mbadala za kusuluhisha mizozo. Mtu ambaye ni mtoto, ambaye jambo ambalo mzozo unahusu mtoto, mtoto hawezi, hana uwezo wa kukubaliana. Na kwa hivyo tumewaambia kama mtoto hawezi akakubali, basi matakwa yake yashughulikiwe mahakamani. Sio eti kule nje haiwezekani kusuluhisha jambo hilo, lakini ni vile tu kwamba wengi wanaweza tumia jambo hili vibaya sana, na tumeona likitumika vibaya sana wakati watoto wamehusishwa, mtoto amebakwa, watu wameketi chini wamesema kwamba tunataka kusuluhisha, na ni wale watu wazima ambao wanajifaidi wao wenyewe. Kwa hivyo tukasema kama mwenye mzozo hawezi akajiamulia mwenyewe, basi jambo hili likae mahakamani. Na la mwisho, kama ni jambo ambalo sheria limekataa, basi hilo jambo lisipelekwe kule. Lakini kwa kawaida tunasema mizozo yote, kama ni mtu ameua, kama ni mtu amempiga mwingine, kama ni mtu ameiba, kama ni mzozo wa kibiashara, kama ni mzozo, mizozo yote karibu yote inaweza kutatuliwa.
Inaweza kutatuliwa kwa njia mbadala.
Kwa sababu tunasema hivi, tusije tukaambia wananchi kwamba mahakama inatoa haki ambayo ni nzuri kuliko haki ambayo inatolewa nje ya mahakama.
Naam.
Na katiba inasema haki ni haki. Na ukiangalia kipengee cha 48, Article 48, access to justice, sio eti tunasema mtu ako na uhuru wa kwenda mahakamani, mtu ako na uhuru wa kupata haki, na haki haipatikani mahakamani. Jinsi tunavyosema kwamba afya haipatikani hospitalini peke yake, elimu haipatikani shuleni peke yake, kuna elimu kule nje. Hivyo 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 tu, haki haipatikani mahakamani peke yake.
Naam. Mtazamaji, sijui kama ulijua hivyo kwamba unaweza kusuluhisha migogoro ya aina yote kupitia njia mbadala na si lazima tu uelekee mahakamani. Iwapo hukujua, sasa unajua. Zidi kusema nasi, tuma maoni yako mitandaoni. Facebook tuko live, TV47 Kenya, kwenye mtandao wa YouTube pia tuko live. Tunazidi kufuatilia, labda ni wataje wawili watatu. Namwona Franklin Mwandiki anasema excellent, nadhani ni kutokana na hiyo explanation ambayo umetoa hapo. Vilevile yupo Sheila Chebos, Gilbert To anasema kutoka Sotik, Bomet County. Iwapo una maswali mtazamaji, bila shaka nitakuwa nikipakua maoni yako muda utakaponiruhusu. Sasa nirejeshe hapa studioni, nije kwako Paul. Tunazidi tu kuangazia njia hizi mbadala za kutafuta haki kwa wananchi, na labda tueleze mfumo huu wa AJS unahakikisha vipi usawa na haki kwa wananchi wanapofika pale kutafuta haki kupitia njia hizi mbadala?
Asante sana kwa hilo swali, na ni kama umeweza kulijibu. Kwa kuuliza hilo swali ni kama umejibu, kwa sababu huu mfumo wa AJS ama mfumo wa njia mbadala za kutafuta haki haswa uliweza kuwekwa pale ndio haki patikane na ndio usawa upatikane. Na nitaelezea hivi. Ukiangazia wakati watu wanaenda kutatua mizozo yao pale kotini, utapata ya kwamba kuna upande mmoja unatoka pale kotini kama hujaridhika, na kuna upande mwingine unatoka pale kotini ni kama umefanya nini? Kama umeridhika. Kwa sababu wakati unafika pale kotini, koti huamua. Na koti ikiamua, lazima zile pande mbili ambazo zinazozana ziweze kutii amri ya koti.
Naam.
Lakini wakati tumeenda kwa njia mbadala, haswa mfumo wa AJS, wapata ya kwamba wakati kama vile tu wakili Kimuli ameweza kuelezea, wale watu ambao wanaenda kwa mfumo wa AJS, wao wenyewe lazima waende kwa hiari yao. Wanajipeleka pale wenyewe na wanajua kile ambacho wanafanya, na hakuna mtu hata mmoja ambaye anashurutishwa. Kumaanisha ya kwamba ukijipeleka pale unajua naenda kupata haki na pia naenda kupata usawa. Na uzuri wa huu mfumo wa AJS ni kwamba unaenda kwenye Root cause. Ni ruhusu kidogo niweze kutumia lugha ya Kiingereza.
Naam.
Unaenda kwa root cause. Haswa unaenda pale chini kabisa na unaweza kujua shida ilikuwa ni nini na inaweza kutatuliwa kikamilifu. Na wakati watu wanatoka pale, kila mtu ashajua hii ndio ilikuwa shida yangu, imeweza kutatuliwa na mtu anaenda nyumbani kama amefurahi. Na nitakupea mfano moja.
Naam.
Haswa mfano hii mzozo wa mpaka wa shamba. Mpaka wa shamba, yule mtu ambaye anajua mpaka wa shamba kamili uko wapi, utapata sana sana ni yule mzee wa mtaa ama chief, kwa sababu wakati mpaka ulikuwa unawekwa pale, au ndio walikuwa walishuhudia. Lakini wakati mmepeleka mzozo kama huo, mmeenda mmeingia kotini, yule hakimu ambaye amekaa kotini hayuko pale, hayuko pale nyumbani na hajui huo mpaka uko wapi. Akipelekewa kesi kama hiyo ama mzozo kama huo, hakuna vile anaweza utatua bila kufika pale chini ama pale mashinani ndio aweze kujua mpaka uko wapi na aweze kutatua. So, njia mbadala kitu zinafanya ama AJS tunafanya ni kuleta watu pamoja, ni kuleta wale watu wanaelewa namna ama dynamics za ile jamii vile zinaishi, na watu wanaweza kuongea vizuri, wanaelewa ile lugha wanaongea, wanaelewa wanaongea na nani, na kila mtu akitoka pale anajua nimeweza kusikizwa, kwa sababu tunatumia lugha ya nyumbani. Hakuna mtu mkubwa kuliko mwingine. Sisi wote tunajielewa. Yule mtu ambaye amekaa pale ambaye anaendeza ile kesi ni mtu ambaye ameheshimika. So kumaanisha kwamba hakuna uoga. Na by the end of the day unapata ya kwamba kila mtu amefurahi, kila mtu ameona usawa na kila mtu ametoka pale kama haki imetendeka.
Naam. Faith, labda katika juhudi zenu za kujaribu kufanikisha njia hizi mbadala za kutafuta haki kwa wananchi, ni changamoto zipi kuu ambazo mmegundua katika kuhakikisha kwamba mfumo wa AJS unawiana rasmi na mahakama?
Asante sana. Tulipoanza hii mwenendo wa kusukuma AJS, of course tulipatana na ile resistance. Sana sana tutapata resistance kutoka kwa mawakili wenzetu, kwamba tunawaelekeza mahali kwenye ni tofauti na koti na mahali ambapo hawapati pesa.
Naam.
Unaona, kwa wakili tunahitaji mtu atulipe legal fees tumpeleke kotini, si tu kwa wazee tuna represent aje kwa wazee. Hiyo ndio challenge moja. Pia tulipoingia kwa community, umesikia kutoka kwa wenzangu kwamba mfumo mingi za AJS pia ziko kule kwa community. Unapata community zetu mingi zilikuwa zile patriarchal community. Pale kama kwenye mimi natoka, wamama na watoto sisi wote tuko sawa. So unapata zile vikao za wazee ama zile vikao ambazo zina sikiza kesi ziko na hawana wamama ambao wanaketi kwa sababu hawafai kuketi hapo. Sasa hiyo representation ya wamama ama wanawake pale kwa zile kamati hawakuwa nazo. Lakini sasa AJS tumekuja tukiwahakikishia kwamba AJS haiwezi fanywa outside the constitution. Lazima utimize kwamba haki za kibinadamu zote ziko, na lazima kama kuna kitu inahusu wamama ama kesi zinahusu wamama, lazima pia wakuwe kwa zile community ama zile panels ambazo zinasikiza kesi na kusaidia kusukuma ama kusaidia mtu apate haki.
Naam.
Zingine ni kwamba of course tutakuwa na zile challenge kusema kwamba mbona kuna wale wanasema mnaturudisha nyuma na tuko na koti ambayo inaweza kuja kunisikiza, mbona unanirudisha kwa wazee na mimi hata sielewi lugha yangu ama sielewi nini inaendelea hapo. Lakini hiyo ni muhimu kwa sababu tuna hiyo civic autonomy ile ambayo ni mtu mwenyewe anajiuliza kama anataka kwenda kwa hiyo mfumo ama la. So hiyo kama wewe hauna ama hutaki kwenda kule, so unaona bado uko na chance ya kwenda kule kotini na usikizwe kesi yako kulingana na vile wewe unatamani kesi yako isikizwe. Lakini kwa wale ambao wanatamani kutumia njia zao ama mfumo tofauti, au pia wako na haki yao na hauwezi wazuia, kwa sababu kila mtu nao ako na haki ya kuweza kutatua shida yake anapoona inamfaa na njia ambayo anaweza pata haki.
Naam.
Naweza sema ni hizo.
Morris, labda tuzungumzie iwapo kuna mfumo ambao unahakikisha ubora wa viwango vya AJS, kwa sababu unajua unaposema kwamba utaelekea kwa chifu, utaelekea kwa mzee wa nyumba kumi. Je, kuna mfumo ambao unahakikisha ubora wa viwango hivi ili kuhakikisha consistency? Si kwamba leo nimekuja na kesi yangu ya shamba au leo nimekuja na kesi kuhusiana na mauaji fulani kwa chifu akaitatua kwa njia hii, lakini kesho mtu mwingine akija inatatuliwa kwa njia nyingine fulani. Kuna kitu ambacho kinahakikisha ubora wa viwango katika kutatua kesi hizi kupitia njia mbadala?
Asante sana. Nianze kwa kusema hivi. Tulipolitazama jambo hili la njia mbadala, tulisema ya kwamba kuna mbinu ambazo ni za kusuluhisha migogoro na mizozo ambazo watu wanazielewa sana wenyewe. Na hapo ndipo tunaanzia tukianza kuongea mambo ya njia mbadala. Ni njia ambazo ni za kiasili ambazo watu wanazielewa. Kule nyumbani, wakati mmezozana pale nyumbani, hauhitaji kuambiwa kwamba si lazima ukimbie mahakamani, kwamba kuna mzee wa kijiji, kwamba kuna baba mzazi ambaye atakalia jambo hili asuluhishe. Kwenda kwa chief ni jambo ambalo ni la zamani sana. Kwa hivyo tukasema ya kwamba hizi njia mbadala si njia ambazo tunazibuni sisi. Tunatazama na kuchukua zile njia na mbinu ambazo watu wanazielewa sana. Ndio usilete jambo ambalo ni geni kwa wananchi.
Naam.
Kwa hivyo njia ambayo mtu ako Kapenguria anaweza tumia kusuluhisha mzozo yake huenda ikawa tofauti na njia ambayo na mbinu ambayo mtu ambaye ako Mombasa anaweza tumia. Na kwa sababu ni mambo ambayo wameyaelewa. Na tulipoanza safari hii tukasema ya kwamba hata unapata hapa Nairobi ama mahala ambapo watu wamekusanyika, kuna mbinu ambazo pia zimeibuka, watu ambao wanazielewa. Ukienda mahali watu wanaishi, an estate, mahali watu wanaishi hapa Nairobi, unakuta wako na sheria zao na wako na njia zao za kusuluhisha mizozo. Hautaona kwa sababu mtu amerusha takataka mahala upata watu wanapelekana mahakamani. Kuna kamati ambazo zimewekwa, kuna sheria ambazo wameweka wao wenyewe. Ukienda kwa watu wanaofanya kazi ya matatu, unakuta kwamba kuna mbinu zao za kusuluhisha mizozo yao. Kwa hivyo sio eti tuko na kiatu kimoja ambacho tunaweza sema kwamba kinavaliwa na kila mtu. Ile standard ambayo tunasema lazima itumike ni ile standard ambayo ama kile kiwango ambacho kimewekwa na katiba, na hicho ni kiwango cha haki za kibinadamu. Hata kama utaamua mzozo wako kivipi, ni lazima ushughulikie haki za kibinadamu. Ni lazima ujiulize jambo hili ambalo nalifanya linaambatana na katiba. Kama ni mzozo, mtu ambaye anaamua ni mtu ambaye ako na interest katika jambo hilo. Ni unamsikiza mtu. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kama ni wanawake hawawezi kusikizwa, lazima wakae kando. Umewasikiza, umemsikiza kila mtu. Ule uamuzi ambao umetoa unaambatana na katiba. Kwa hivyo tumesema kwamba ile standard ambayo tunapatia kila mtu katika mbinu zote za kusuluhisha mizozo ni katiba, na tuko na policy ambayo kuna kijitabu ambacho kina maelezo na tumeelekeza watu, na ni kitabu ambacho kimeundwa kupitia kwa idara ya mahakama ya kueleza wale ambao wanafanya hii kazi ya miundo, hizi mbinu badala za kusuluhisha mizozo, mambo ambayo wanapaswa kuzingatia. Na hayo mambo yote ni ya kusema kwamba haki kama ni haki lazima ikae haki, sio haki duni kwa sababu imepeanwa nje ya mahakama, na tunatumia standard ya katiba.
Naam. Na labda unanyongeza?
Sina la kuongeza kwa sasa.
Sawa sawa. Labda sasa tuangazie, kwa sababu anasema kwamba kuna standard ambayo imewekwa kuzingatia jinsi ambavyo kesi hizi zinatatuliwa. Kwanza kabisa anasema ni kuzingatia zile haki za binadamu na vilevile kuzingatia sheria na katiba ya Kenya. Lakini katika juhudi hii ya kusaidia wananchi kuweza kutatua migogoro yao, unadhani kwamba kuna hatari iwapo nafasi hii itatumiwa vibaya, na iwapo ipo, ni hatari ya aina gani, Faith?
Ndio, kuna hatari kwa sababu ukifungua mlango ama milango mingi za kutafuta haki, kuna wale ambao watapitia njia za nyuma, naweza ziita za nyuma, kujaribu kupata ama kutake advantage. Sana sana ukiangalia tulipokuwa tunaanza hii kazi, judiciary walifanya survey ya kuonesha ni nini wananchi wa Kenya wanahitaji. Na ukiangalia kwa hiyo justice survey, 64% of the cases ndio zinaenda kwa njia mbadala. 17% ndio zinafika kwa koti. 19% ndio zinaenda kwa wale wa nimeachia Mungu. So unaona
Hebu rudia hizo takwimu tena hati.
judiciary walifanya hiyo justice survey na wakapata kwamba 64% ya wananchi wa Kenya huwa wanatumia njia mbadala za kupata haki. 17% ndio zinafika kotini na 19% ni wale wameachia Mungu, hawana njia, hawajui cha kufanya nini, wameachia Mungu. Sasa ukiangalia hiyo takwimu ya 64%, hiyo ni watu wengi sana.
Naam.
Na definitely utapata wale ambao wanaweza kupenetrate zile system kuweza kupata maybe kama ni pesa ama kupata chochote ambacho wanatafuta. So mikakati yenye AJS imeweka ama inasaidia, kwa sababu kila system iko na challenge yake na tunasoma ama tunapata lessons kutoka kwa hizo system, ni kuhakikisha kwamba kwa zile mfumo zote za AJS kuna training ya panelist na wale watu ambao wanakaa na kusikiza kesi, hata kama ni wale wazee. Tukishajua kule Ukambani ni hawa wazee wanakaa, hawa wazee wataitwa pamoja na wafanyiwe training ya kuhakikisha kwamba wanaelewa katiba, kuhakikisha kwamba wanaelewa haki za kibinadamu na kuhakikisha kwamba wanajua zile guidelines ambazo wanafaa kufuata wanaposikiza kesi. Hii si kuwafunza kufanya kazi yao, lakini kuhakikisha kwamba wanapofanya uamuzi wa kesi wanazingatia haki za kibinadamu na sheria. Ukifanya hivyo unasaidia. Alafu pia ukiangalia utendakazi wa kamati, utaona sana sana tunatumia CUCs, Court Users Committees, ambazo ziko kwa kila county ambayo koti iko. Na hizi Court Users Committee huwa ni judiciary inakaa kama chair ama tuseme presiding judge wa hiyo area ama wa hiyo koti. Sana sana tukiwa na kesi ama shida ya zile ama kuna complaint kutoka kwa watu wa kijiji ama kutoka kwa mfumo yoyote wa AJS, mtu anaweza andika barua ama kuripoti kule kwa CUC, kwa sababu CUC sasa ni kamati ya koti na inaleta washikadau wote wa sheria pamoja ambao wanatumia koti ama ambao wana interact na koti, na hapo kama kuna issue ama kuna complaint unaweza raise hapo na tunaweza kujua ni njia gani tutatumia ama kusaidia tuweze kusuluhisha.
Naam, asante sana. Paul, Faith hapa anazungumzia asilimia 64 ya wananchi ambao wanatumia njia mbadala kutafuta haki, ambayo ni asilimia kubwa sana.
Ndio.
Na hivyo basi labda nikielekeza swali hili kwako, kuna jinsi ambavyo tunaweza kutumia teknolojia kuboresha hata zaidi jinsi ambavyo wananchi wanapata haki kupitia njia mbadala, au hapa hatutumii teknolojia sana sana kwa sababu sasa target audience yetu ni watu walio mashinani?
Swali nzuri sana. Na ningependa kusema ya kwamba ukiangalia mifumo ya AJS kwa sasa, ile ambayo imeweza kunakiliwa katika policy ambayo wakili Kimuli ameweza kuizungumzia. Kwa lugha ya kimombo tunaziita typologies.
Okay.
Na zipo tatu. Typology ya kwanza tunaita autonomous. Na autonomous, hizi ni zile panels ama ni wale wazee ambao wanakaa pale nyumbani, ama huu ni ule mfumo ambao uko kwa jamii. Jamii inaelewa shida zake na jamii inajua kutatua shida zake, haswa wakati kuna shida. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili, na hapo unapata ya kwamba hakuna wakati utapata serikali inaingilia, hakuna wakati utapata CUC ambayo mwenzangu ameweza kusema inaingilia. Utapata hizo njia Zinafuatiliwa na wanajamii, zinafuatiliwa na watu wa pale nyumbani, ni wao wanajielewa na wanajua kujipanga. Njia ya pili ni ile ambayo tunaita a third party. Na third party ndio inahusu chief, ndio inahusu watu ambao wanafanya kazi katika NGOs, ndio inahusu maafisa wa watoto, ndio inahusu maafisa wa polisi, kwa sababu pia watu wakiwa na wakati watu wana shida za kisheria, watu huenda kwa polisi. Most of the time unapata ya kwamba ndio inakuwa the first point of contact. Mtu anaingia pale kwa polisi, ama mtu anaenda pale kwa chief, ama kama ni kesi ya mtoto, mtu anaenda kwa ofisa wa watoto. So tunaziita third party. Na hizo third party tunapata ya kwamba kama vile mwenzangu ameweza kusema, ndio CUC inahusika sana kuangalia ubora wake na vile huo mfumo unafanya kazi. Na mfumo wa tatu tunaita court annexed, ambao unapata ya kwamba kesi imeweza kuja mbele ya koti, koti imeangazia hiyo kesi, imeangalia kwa uzuri, nasema ya kwamba hii kesi wacha tuirudishe pale, tuirudishe pale nyumbani ama pale kwa jamii, jamii iweze kutatua, na ile jawabu ambayo tutapata kutoka kwa jamii, sisi kama koti tutaipokea na tutaitambua kama jawabu letu kama koti. Sasa ni wapi ambapo kwa hizo mifumo tatu tunaweza tumia teknolojia? Tunaweza tumia teknolojia kwa court annexed, kwa sababu hata kwa sasa tunajua ya kwamba pale kotini siku hizi tunatumia virtual courts. Siku hizi sio lazima uende pale kotini, unatumia tu hizo systems ambazo zipo na unaweza kuwasiliana na koti remotely ama ukiwa mahali pengine.
Naam.
Njia ya pili ambayo ni third party, pia tunaweza tumia teknolojia, kwa sababu ile kitu tutafanya ni kuchukua simu yako, unapigia bwana OCS, unapigia chifu na unaweza kumwelezea. Lakini pia autonomous, ile njia ambayo mzuri sana tunaweza tumia ya teknolojia, mimi kwa maoni yangu, maoni yangu nikiangalia sana naweza tumia kama teknolojia kama ya WhatsApp.
Naam.
Kwa sababu gani? Huu ni mfumo ambao ni wa jamii. Jamii ndio inaamua, jamii ndio inajielewa, jamii ndio inajua shida zake. Kwa sababu wakati jamii imekuja ikajipanga, na most of this, na kwa wakati mwingi unapata jamii huji organize ama wanajipanga kwa ile njia inaitwa communities of practice. Mfano mzuri ni hizi jamii kama za residential committees. Wako na hizo WhatsApp groups ambazo wanajua huyu ndio mwenyekiti wetu, huyu ndiye atakuwa anatatua hivi, huyu ndiye atakuwa anafanya hivi. So kwa maoni yangu hatuwezi eka teknolojia kando. Tutaendelea kuitumia kwa sababu hiyo ndio njia tu mzuri ambayo tuko nayo ya kuweza kuwasiliana. Na sio lazima wakati mnatatua mizozo ama migogoro mtumie muweze kuonana ana kwa ana. Teknolojia pia inaweza saidia sana. So hatuwezi weka kwa umbali. Na nikiendelea niseme ya kwamba kwa sasa katika ile harakati ya kuweza kuimplement AJS policy, kuna jambo muhimu sana limeweza kutendeka katika jimbo 13, 13 counties.
Naam.
Tumeweza kutekeleza AJS County Action Plans. So inamaanisha ya kwamba tunaenda katika county, tunaangalia watu hutatua mizozo kivipi. Alafu tunatengeneza mfumo ambao unaleta hii mifumo yote tatu pamoja na tuna come up ama tunatengeneza county action plan. Kwa mfano ukienda kama Nakuru, Nakuru kuna AJS suite. Suite ni ukumbi ambapo watu wanaingia pale, sio lazima uende moja kwa moja kotini. Unaingia kwa huo ukumbi, unasema shida yako ya kisheria, na kuna wale wazee wanakaa pale ama panel ambayo inakaa pale, na shida yako inaweza kutatuliwa pale. So jambo ambalo linaweza fanyika pale ni kuequip ama kupea hizo suits ile teknolojia ambayo inaweza wasaidia kuendelea kufanya kazi yao kwa haraka.
Naam.
Kwa mfano wanaweza pata computers ndio waweze kunakili ile kitu ambayo wanafanya. So wakati tumekaa hapa tunasema ya kwamba teknolojia ni kitu cha muhimu sana na inaweza tumika kwa njia mbalimbali ukiangalia hiyo mifumo tatu ambayo nimeweza kusema.
Na kuna swali hapa, anasema ni Ango kutoka Kakamega, anasema haya wakili, mimi nilidhulumiwa na bosi wangu akanishika na kuniweka ndani na kunisingizia kwamba nimeiba pesa zake. Anasema niliteseka sana kufanya kesi kwa miaka 7 na hatimaye ikapatikana kwamba sina makosa. Nilikuwa nikisafiri kutoka Kakamega kuelekea Nairobi Na nilitatizika sana kifedha for 7 good years. Sasa nawezaje kutumia njia hii mbadala kupata haki? Kwa sababu anasema halipatikana bila makosa.
Wow. Sasa vile tunaweza, jambo la kumsaidia, kile ambacho naweza kumwambia ni vile nilisema nikianzia, nilisema ya kwamba katiba ukiangazia kipengele cha 159 2C inasema ya kwamba koti iko na jukumu la kuhakikisha ya kwamba kuna njia kadha wa kadha za kutatua migogoro. Kuna mediation, kuna reconciliation, kuna arbitration na kuna hizo zingine zote, lakini kwa njia moja zote tukaziita nini? Tukaziita AJS. Kama ameghadhabika sana, mdosi wake alienda akamwekelea hizi makesi zote na akakuja akapatikana hana hatia. Kitu cha kwanza ambacho anaweza fanya, anaweza amua aseme mimi naenda kotini, afile a civil suit, aseme ya kwamba yeye anataka kwenda pale kotini ndio aweze kulipwa fidia kwa yale mambo yote yaliweza kufanyika. Lakini pia anaweza tumia hizi njia zingine, haswa anaweza tumia mediation kwa mfano. Kama mdosi wake atakubali, waende wakae chini, wakae na mediator, waweze kuongea na yeye aseme shida yake iko wapi. Lakini kama hiyo pia haitasaidia, pia kuna njia ya arbitration, na arbitration naona ndio ile njia ambayo itakuwa mwafaka sana, kwa sababu yeye kitu ambaye anatafuta ni kulipwa fidia kwa ile loss ambayo ameweza kupitia. Kwa hivyo kuna njia kadha wa kadha anaweza tumia. Ndio.
Wakili Kimilu, mimi ni Michael kutoka Kangemi. Anasema I saw a neighbor banged on a fellow neighbor's vehicle, ati iko kwa mlango yake, and the owner of the vehicle chased the lady to her house but decided not to return, but decided not to and returned back to his business. Kesho yake huyo mama alishtaki jamaa kwa polisi, ati aliingia akapiga huyo mama akamvunja mgongo pamoja na watoto wake. So alikujiwa na polisi akapelekwa kituoni na akalipishwa 30,000 na kuachiliwa. Je, huu ni ungwana na hii ndio njia mbadala ambayo mnazungumzia?
Wakati tuelewe hivi, ukikamatwa na upelekwe polisi, OCS amepewa jukumu na uwezo wa kusuluhisha mizozo kabla hajapeleka mahakamani. Na tumewafunza maafisa wa polisi sana na wale watu wa idara ya mashtaka kwamba sio lazima mambo yote yapelekwe mahakamani. Wakiwa pale unaweza wauliza kama wanaweza rudi kule mashinani wakasikizwa na wazee, kwa sababu huyu anayeripoti ni mtu ambaye anatoka pale mtaani, akaona ukweli.
Naam.
Na uzuri wa hii miundo mbadala ya kusuluhisha mizozo ni kwamba mambo mengi yanatendeka kule mashinani na kuna watu ambao wanajua, na ukidanganya wanajua, ukisema ukweli wanajua. Kwa hivyo wapo ambao wanataka kutumia polisi vibaya, kutumia mahakama vibaya, na kuna wenye pia wanatumia njia ambazo si nzuri na wanaufunika ule ukweli. Na mambo yakifika pale, kama unaona kwamba umesingiziwa jambo ambalo si la ukweli, na yule ambaye mnapigana naye amekataa ama kukana kusuluhisha mzozo huu nje ya polisi na mahakama, basi sio lazima ukubali jambo ambalo haujalifanya. Na hata kama hauna fedha za kusaidiwa na wakili, kuna mashirika kadhaa ambayo yanaweza wasaidia watu ambao wanadhulumiwa. Hata sisi mawakili kuna baadhi yetu ambao tunasaidia wale ambao wanadhulumiwa.
Naam.
Kwa hivyo tumesema AJS inafanya kazi kama nyinyi nyote mnakubaliana. Mtu ambaye anataka kukudhulumu huenda hataki muende mkakubaliane mahala ambapo ukweli utapatikana. Na hata tukienda kule mahakamani, mapatano ambayo yanafanywa mbele ya polisi, mtu akiwa ameshikiwa bunduki, mahakama hayaangalii vizuri sana. Kwa hivyo si lazima ukubali jambo ambalo unalifanya, na mtu akikataa mpatane pale. Katiba inasema mtu hawezi kukataa akipelekwa mahakamani. Nimesema uko na choice, unaweza chagua kwenda nje ya mahakama, Lakini mahakamani hauwezi ukachagua. Na usikubali kuwekelewa bure na kudhulumiwa, kwa sababu katiba ipo ya kukulinda. Usisingiziwe bure, na kuna mahakimu ambao watakusikiliza, na ukishikwa shingo na polisi ukubali jambo ambalo si la ukweli, basi usikubali.
Naam. Labda swali kwako, kwa sababu unajua katika mazungumzo haya yote ninasikia ni kuhusiana na chifu, kuhusiana na wazee wa nyumba kumi, kuhusiana na labda padri. Je, vijana wana nafasi katika mfumo huu wa AJS?
Sana, kwa sababu tunasema wazee sio wale walona mvi kama mimi. Na tulipozunguka tukiongea na wazee kila mahala, tulisema kwamba wale barubaru lazima wahusishwe. Na Chinua Achebe, mwandishi hodari kule kutoka kule Afrika, Nigeria, anasema kwamba wazee wanajumuisha wale vijana ambao wamenawa mikono. Na ukishanawa mikono unaweza keti mezani pale na wazee. Kwa hivyo uzee si umri, uzee ni hekima. Na kwa hivyo tunasema kwamba ni lazima vijana wa kiume, vijana wa kike wahusishwe katika mambo haya. Na tangu zama za babu zetu vijana walikuwa wanahusishwa kwa sababu ilikuwa mafunzo. Wale walio wazee kwa wakati huu wataondoka. Watawaondokea nani? Kina nani?
Vijana.
Vijana. Kwa hivyo hata kutoka zile zama vijana walikuwa wanahusishwa. Hata leo jinsi katiba inavyosema, tunasema miundo mbadala ya kusuluhisha mizozo lazima ijumuishe jamii jinsi ilivyo. Na hakuna jamii ya wazee peke yake, hakuna jamii ya kina baba peke yao, hakuna jamii ya kina mama peke yao, hakuna jamii ya wale waliosoma peke yao, hakuna jamii ya wale ambao hawajasoma. Kwa hivyo AJS si ya wale waliosoma, sio wale ambao hawajasoma. Wengi ambao wanahusika katika mambo ya AJS ni watu waliosoma sana, ni watu waliohitimu, ni watu wanajua, lakini wanaamua kwamba ni bora kusuluhisha mizozo kupitia kwa njia mbadala, kwa sababu mambo haya yanafanyika kwa haraka sana. Na tumeona hata professors, hata mawakili. Hata mimi nikipata na shida leo sitakimbia mahakamani. Mimi naelewa mahakama sana. Nitaita wazee pale nyumbani. Mzee enda muite huyo mzee na tunakaa chini. Kwa hivyo tunachukua jamii jinsi ilivyo. Na huwezi ukaacha kitengo chochote cha jamii nje ya njia mbadala za kusuluhisha mizozo, kwa sababu mizozo ina affect kila mtu katika jamii.
Naam.
Ita affect mzee, mama, kijana, msichana. Sisi sote tuko pale ndani.
Naam, asante sana. Labda kwa sababu mwelekezi wangu ananiambia muda unatupa kisogo, tupate kauli zenu za mwisho mwisho. Tuanze nawe Faith, alafu tutamaliza hapa na mzee mwenye mvi.
Ndio hivyo, kumbe mama.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Naelezwa kwa sekunde ni dakika moja moja.
Okay. Asante sana kwa kutupatia hii fursa kuweza kuongelea AJS, na tunaambia wananchi kwamba si lazima uende kotini, kuna mfumo mbalimbali za kuweza kupata haki, na hii AJS ni mzuri na inasaidia. Na pia kama umeshikwa na hatia na haujui kwenye utaelekea, kama vile wanauliza maswali, kuna kitengo inaitwa National Legal Aid Service ambayo ni kitengo ya sheria, inasaidia wale ambao hawawezi ama kupata mawakili ama kuafford wakili, na wanaweza pata advice kutoka huko. Asante.
Naam, asante Paul.
Langu ni kusema ya kwamba asante sana kwa kutualika hapa, na pia niseme ya kwamba mfumo wa haki ambao tuko nao saa hii kwa wakati huu katika Kenya na ambao mahakama inaelekeza ni kusema ya kwamba kuna njia mingi sana za kupata haki, na hizo njia ndio zinaitwa multiple doors to justice. Na hiyo ndio hakimu mkuu, huo ndio wajibu hakimu mkuu, kila wakati akienda kila mahali anaongea.
Naam.
Na multiple doors to justice ni ukiangalia kwa ujumla tunaongelea kuhusu AJS.
Naam.
Asante sana.
Wakili Kimuli?
Niseme hivi, najua kuna swali ambalo watu wanajiuliza. Huenda mlikaa chini pale nyumbani na wazee na mkaandikaniana na mkasuluhisha mzozo. Unajiuliza, zamani tulikuwa tunaleta haya maandishi mahakamani, mahakama inakuambia hatutambui. Nataka wananchi wajue ya kwamba mahakama majaji na mahakimu wamefunzwa kwamba hauwezi ukatupilia mbali mapatano ama uamuzi ambao ulitolewa zama zile. Kwa hivyo kama uko na uamuzi ambao ulitolewa nje ya mahakama, ukifika mahakamani Inua juu useme nimeletwa mahakamani leo, lakini hili ni jambo ambalo tulilikalia chini na tukalisuluhisha mbele ya wazee ama mbele ya clan ama mbele ya chief, na uamuzi ni huu. Tunasema kwamba mahakama itauchukua huo uamuzi na itaupa uzito wa kisheria.
Naam.
Kwa hivyo watu wasiogope, wasiogope.
Wasiogope. Asante sana wakili Morris Kimuli, ni wakili vilevile ni mwanachama kamati ya kitaifa ya utekelezaji wa sera za AJS. Asante sana Faith Koila, ni wakili pia na vilevile mwanachama kamati hiyo hiyo ya AJS, na asante sana Paul Kauku, Kauku, samahani sana.
Kauku ndio.
Vilevile ni wakili na hali kadhalika ni mwanachama kamati ya kitaifa ya utekelezaji wa sera za AJS. Shukran za dhati kwako mtazamaji. Naona jumbe zako ni nyingi, lakini si neno. Nitakuwa nikiwashirikisha mawakili hapa, vilevile watakuwa wakipata kusema nawe mitandaoni, lakini kwa sasa utaniruhusu nikomee hapo. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Kwa heri kwa sasa.